Mitindo ya kujamiiana, ni kweli nafikiri mlisikia kipindi kile mpaka ile chapisho linatoka ni kitu ambacho sio kitu cha kawaida. Ndio maana likatolewa lile chapisho. Sio kitu cha kawaida, sio kitu ambacho kimekuwa kijulikana kwamba kuna aina fulani ya staili ukifanya inaweza kukuletea hatari hiyo. Lakini kuna kitu sisi wataalamu watu tunaita case reports. Ikitokea kitu ambacho sio cha kawaida, ni lazima ukiandikie kuihabarisha jamii kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kuletea madhara haya. Ina maana kuna mwananchi aliyepatikana na tatizo hilo kwa kutumia staili ambayo wataalamu walizungumzia. Ina maana yeye mwenyewe ndo alieleza na akaja na tatizo hilo la uume kuathirika na hadi akafanyiwa upasuaji pale kurekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatolewa kwenye jamii kama tahadhari, kwa sababu kuna mmoja wetu imefanyaje, imemkuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho naweza kusema, mwananchi aliyefika pale kwa tatizo hilo mpaka ikaandikwa hiyo ripoti ni mwananchi mmoja, lakini unaweza kujua wangapi ambao wako kule hawajaweza kufika mahospitalini. Kwa hiyo ile habari imetolewa tu kama sehemu pia ya tahadhari na kuona namna gani, kwa sababu huwezi kujua, tunasema mmoja, lakini unaweza kukuta kule kwenye jamii kuna wapo wengi ambao wameathirika. Yaani aliposikia ile akasema, ah, hivi kumbe kwa sababu nilifanya namna hii ndio maana nikapata hivi. Basi wale wengine waweze kuelimika na waweze kujikinga kusudi tusiwaache. Tunajua kwamba kumbe ukifanya hivi inaweza kusababisha hivi. Tusipowaambia tunakuwa tuwatendee haki wananchi. Kwa hiyo maana ukaona ni vyema tuiseme, hata kama sio kesi nyingi, lakini imetokea hiyo ambayo ameweza akafika hospitali, wengine waenda wanaishia kule, unaweza kukuta ni wengi. Ndio maana likachapishwa ile chapisho kama case report kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida, ila kimejitokeza. Na maana kama kimejitokeza, bwana kaendelea kujitokeza tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuhabarisha umma na kuwapa tahadhari si jambo baya, hata kama ni mtu mmoja. Lakini huduma nyingine ambayo tulianzisha mwishoni mwa mwaka wa fedha uliopita, ambaye najua wananchi, waandishi wa habari mlishikia kidedea kweli kweli, ni huduma ya kuweka kipandikizi au vipandikizi kwenye uume. Hapo ndo penyewe, si ndio? Yeye mtaka kusikia, naomba nizungumze kabla mjaniuliza, kwa najua mngeniuliza tu hili swali. Uongo. Mngeniuliza. Yeah. Tulikuja kwenye vyombo vya habari tukawaeleza kwamba tumeanzisha hii huduma baada ya kubaini changamoto kubwa. Tukiza kwa sababu tunaona hata wenzetu waganga wa kienyeji wanapita mtaani kule na dawa ya kutibu tatizo hili na kadhalika, na kweli wananchi wanasumbuka. Sisi kama taasisi ya umma tukaona kwa nini tusije na mkakati wa kuweza kuwasaidia wananchi wenye changamoto za nguvu za kiume. Kwa maana hiyo tulianza kutoa hii huduma mwezi wa 6 kwa kuwahudumia wanaume wawili. Lakini tu kwa habari njema kutoka kwao, mambo ni mazuri. Ni habari njema tumezipata kwamba mambo ni mazuri sana, kwa sababu tuliwapa masharti wakae wiki 6, baada ya wiki 6 waweze kujaribu mitambo. Mitambo imefanya kazi vizuri. Hizo ni taarifa kutoka kwao wenyewe, kwa sababu tunaendelea kuwafuatilia. Kwa kweli wametuambia matokeo ni mazuri sana na wamefurahi sana sana sana, kwa sababu imerejesha heshima kwenye familia zao. Hiyo ni habari ambayo pia nitaka niwaeleze kwamba wale tuliowahudumia matokeo ni mazuri, yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo tuko katika harakati sasa ya kuongeza wigo wa utoaji wa hizi huduma, kuzifanya ziwe zipatikane kwa yote anayezihitaji. Na hao wenzetu ambao wanatengeneza vipandikizi wamefungua ofisi Dar es Salaam, wanakamilisha taratibu za usajili kusudi tuweze kuipata hivi vipandikizi kiurahisi. Natumaini baada ya kuanza sisi, najua na hospitali zingine itabidi zianze kutoa hizi huduma kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Uhitaji ni mkubwa, sisi peke yetu hatutaweza kutosheleza. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu kutoka hospitali zingine wajue namna ya kuvipata, lakini pia wanaweza kaja kupata mafunzo ambao wamefundishwa hapa kwetu kusudi wananchi waweze kufurahia nchi yao na waishi maisha wanao yapenda. Lakini kwa upande wa gharama, najua pia mtu angeweza kuuliza gharama. Zipo aina tofauti tofauti za vipandikizi, lakini hivi ambavyo tumeanza kuvitumia sisi gharama yake sio kubwa sana. Sio kubwa sana, ipo lakini Ukilinganisha na tabu ambazo mtu anazipata, nafikiri anaweza akapambana akaipata ile gharama. Kwa wastani ni milioni 6 mpaka milioni 10. Kipindi tumetoa hizi habari na nyewe wenyewe waandishi wa habari mkazisambaza huko kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vyenu kule, tulipata simu nyingi sana wananchi ambao wanataka kupata ufahamu wa namna hizi huduma zinavyotolewa na gharama na kadhalika, na ndio maana hapa nimebidi nitaje gharama. Kwa hiyo elimu kwa jambo kama hili imesambaa haraka sana, wananchi wengi wamefahamu, lakini tuendelee kuelimisha kupitia nyie waandishi wa habari waweze kufahamu kwamba mtu usijifungie ndani wakati unasononeka, mwisho wa siku ukashindwa kufanya shughuli zako. Hii huduma inapatikana na ipo wazi kabisa. Kwa hiyo fika, swala la staha litazingatiwa. Kama mtu atatoa taarifa zako nje, ina maana ile swala la confidentiality la hali ya juu, usihofu. Ndio maana hamna hata mmoja anayemfahamu aliyefanyiwa. Kuna mtu anayemjua? Hayupo. Huwezi ukajua labda ni mimi na who knows. Kwa hiyo hamna hata mmoja ambaye anayemjua aliyefanyiwa. Kwa hiyo swala la staha lipo. Kwa hiyo watu wasiogope, wasione aibu wakakaa huko ndani. Kwa hiyo wajitokeze. Kwa hiyo swala la elimu kwa ujumla tushirikiane tu sote. Ndio maana tunakuja hapa tunazungumza na nyie, jaribu kuelimisha kule. Lakini labda kingine swala la unajua haya magonjwa kwa mfano tunaona yanaongezeka sana sasa hivi. Lifestyle, maisha tunayoishi ambayo yanapelekea magonjwa sio kuambukiza. Kwa mfano wahanga wengi ni wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wa shinikizo la damu na kadhalika. Haya magonjwa sio ya kuambukiza ndio yanapelekea sana haya matatizo. Kwa hiyo pia tukizingatia njia ambazo zinaelimishwa kila siku za kujikinga na haya magonjwa, kufanya mazoezi, kuangalia vyakula tunavyokula, si ndio, kupunguza uzito, inaweza ikatusaidia tusifike kule. Tusisubiri mpaka tatizo limekupata uhangaike kulitibu ambaye na kuongezea gharama. Lakini kama ungeweza kujizuia usipate haya magonjwa, ingeokoa, inakusaidia afya yako inaimarika na hutapata ile gonjwa na hutasononeka na kuanza kuhangaika kutafuta milioni 6 na kuchangisha watu kusudi uende ukapatiwa hiyo huduma. Kwa hiyo niwaombe niwaase wananchi pia tujitahidi kujikinga na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza kusudi tusifike kule. Swala la kwenda Uturuki kuongeza shape dada zetu, ni kweli ni huduma nzuri kwa wenzetu dada zetu, lakini kwa sasa hivi, kwa baadaye huenda tutafika kule, lakini kwa sasa hivi tunajikita kwanza kuwasaidia wananchi wenye matatizo, wenye magonjwa. Sasa ile niseme ni plastic surgery, ni luxury. Ule sio ugonjwa. Kwa hiyo tupambane kwanza na maradhi, tukisha kaa sawa tutakwenda na kwenye kule. Sasa hiyo inakuwa nalenga zaidi kutafuta pesa, si ndio? Ni kujiongezea kipato, lakini sio kwamba unaenda kutibu. Kwa sababu sasa kama umezaliwa hivyo, wewe unaanza kumkosoa Mungu. Ya nini? Lakini ndio hivyo, ndio wananchi wana ndio mwelekeo huo wa dunia. Kwa hiyo niseme tu kwamba huenda tunakoelekea, huenda tukafika kule, lakini kwa sasa hivi najikita zaidi kwenye kutibu magonjwa yanayosumbua wananchi, na ndio lengo kuu la serikali. Lakini ikilazimu mbeleni huko na sheria zikazungumzia masuala kama hayo, tutafika, hamna kinachoshindikana.